Ewe mbunge wa Lugari ambao unajiita Nabii Nabwera, ukikataa kusaidia hawa vijana, tutalete huko maandamano, tutalete maandamano huko Lugari, tutatoa maandamano hapa Bunge la Mwananchi, tutakuja Lugari na itakuwa moto ile sio ya kuchezea, itakuwa ni moto ambayo hautazimwa. MP Nabii Nabwera wa Lugari, hawa ni vijana wako walikuja Nairobi kutafuta vile wanaweza jisaidia na kusaidia wazazi wao. Tazama sahii ndoto zao zimeuawa. Tazama sahii wazazi wao wamebaki na uchungu. Tazama wazazi wao hawajiwezi. Sahii sasa MP Nabii Nabwere, ninataka uingilie hili jambo kati, ulipeleke hata kwa parliament. Nataka hii kitu mwende mkaidiscuss kwa parliament, maana hii imekuwa ni mchezo zingine zenye hazina mwanzo na mwisho. Tunasema hii jambo lazima ipelekwe kwa parliament. Hawa vijana wawili wenye wameuawa, huyu mwanadada mwenye alinyang'anywa pesa zake na mambo mengine, tunataka ipelekwe kwa parliament. MP Nabii Nabwere wa Lugari, na hope umesikia, na hope hata wewe ikikutendekea utaona uchungu. Unafaa uintervene, uchip in kwa hii mambo, na ninashukuru kwa nafasi hiyo na wakati huo. Hili ni jambo la uchungu tena sana. Hawa ni wazazi wa wale watoto ambaye wameuliwa, wameuawa kifo cha unyama. Ukiangalia huyu ni mama na ukiangalia huyu ni mzee, na walikuwa wametegemea hawa watoto. Mimi niko ninauliza, je, hili jambo ni la ungwana kweli? Ukiangalia sasa, angalia hawa ni wazee wameshazeeka na walikuwa wameshajua hawa watoto ndo watawajengea nyumba. Mama ndio huyu anasema hata alikuwa ameshajua watawanunulia mpaka gari, atembee ndani ya gari. Saa hii ndoto ya watoto imeuawa. Ninawauliza nyinyi ambaye mumeua hawa watoto, mlikuwa mnataka kuwakula kama nyama? Endeni kwa mochari mwachukue, mwanze kuwakatakata na kukula, maana nia yenyu mlikuwa mnataka kuwakula. Mimi ile kitu ninahisi uchungu sana, na hii uchungu haitanitoka, ni kuona mzee kama huyu amepoteza watoto vijana wawili, yani boma moja, yani unapata makaburi mbili at once. It is very very painful. Angalia, huyu ni mama ameshazeeka, munataka kuwe aje? Nyinyi mtakuja kumpatia chakula, mtakuja kumjengea, mtakuja kubadilisha maisha yao. Ile kitu chenye mimi nasema, wewe OCS ambaye wewe ndio ulituma hizo vinyangarika zako, hizo vitu vinanukanuka hivyo hivyo, vitu ambaye vina akili hivyo hivyo, vitu ambaye ni kama vilikuwa tu class 2, havikuenda shule, ni kama vilikuwa vinatrainiwa na havikuwa vinasikia vile vinatrainiwa. Kama hivi ndo watu wanatrainiwa wakuje waue watu innocent, bas serikali mko wrong, haifurahishi hata kidogo. Mimi nimehisi uchungu sana na nasikia uchungu sana nikiona hawa ni kama wazazi wangu. Wewe OCS mahali uko upoteze watoto wawili at once, niambie utafeel aje? Nyinyi maaskari mwenye mko mpoteze watoto hivyo, mtafeel aje? Mnakuja kusema nini? Mnajaribu kuficha evidence, mnachukua sijui home gun, mnachukua sijui mapanga, mnachukua sijui mabangi. Ninasema kifo cha mende huwa kinaishia wapi? Kukanyagwa na mguu. Sasa ni wakati sheria itawakanyaga, ni wakati sheria ni msumeno inakata kuwili. Nataka iwakatekate na iwe funzo kwa polisi hapa Kenya ambayo wanafanya vitendo kama hivi. Mungeenda mpigane na Al-Shabaab, mungeenda mpigane na Tur Magarian, mungeenda mpigane na hata Sabaot Land Defense. Sio mnakuja kuua vijana innocent. Hao wazazi sasa mnataka mtawazalia hao vijana muwapatie, mtawazalia. Serikali, mimi nasema Rais Mheshimiwa Ruto, wewe ulisema ni rais wa wote. Mimi nataka Rais Ruto, ninajua unatazama, nataka Rais Ruto, hii familia ishughulikiwe. Nataka haki itendeke, itendeke. Nataka haki itendeke kwa hii familia, kwa huyu mzee, maana saa hii hata hana maneno, amekuwa dry kwa words, maana anahisi pain, anahisi uchungu. Mama ndio huyo hapa. Surely mimi nasema even leaders outside huko nje, angalieni hii uchungu yenye hii familia imebaki nayo. Sasa hii ni makaburi mawili kwa boma moja.
Vijana wawili at once. Haki surely, hata we polisi mwenye ulikuwa unaua wa vijana, si hata ungesikia tu, ungesikia kilio cha mmoja tu, si hata ungemshutu tu mguu na uende umwandikie hizo takataka zako zenye mnaandikanga. Unaua wote, hata una yani hauna roho ya utu, hauna roho ya huruma, una roho ya unyama, una roho yani, I don't care, hata mpaka ninakosa maneno, inaniuma, hata ninaweza kukutukana vibaya sana, but chenye kiko, Mheshimiwa Rais, angalia hii ni familia imebaki hivyo. Minister of Interior, nataka uangalie hii, hata nataka hata hii mambo ijadiliwe kwa parliament, na nataka haki ya vijana, vijana wapate haki yao. Rais, uliahidi kazi, patia vijana kazi, patia vijana kazi. Ndio hiyo wadada wanatoka wakienda Saudi Arabia, wanaenda kulisha huko, wanaenda kupanguza watu mafi, wanaenda kula, mpaka wanafosiwa maungu azilale nao. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wanatoka waende wasaidie wazazi wao, wanafosiwa walale mpaka na maungwa, wanarepiwa mpaka kwa kitchen, wananyang'anywa. Yani unakuja unapata this very very painful, inauma. Poleni wazazi wangu, Mungu yuko pamoja nanyi.
Yake Bwana, sina wema wa
Kutosha dhambi zangu
kuziosha. Kwake Yesu nasimama,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
mawimbi yakinipiga, kwake Yesu nasimama,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
damu yake na sadaka nategemea
Yake na sadaka nategemea daima, yote
yote chini ya kiisha, Mwokozi
Mwokozi atanitosha.
kwake Yesu nasimama,
Kwake Yesu nasimama,
ndiye mwamba,
hakika ni salama, ndiye mwamba
ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani.
nikiri kwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Sina Yesu nasimama,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Baba wetu wa mbinguni uketie mahala pa juu sana, mchana mwema, tunanyenyekea chini ya miguu yako ili wewe Mungu upate kuinuliwa. Hakika Mungu, neema yako imekupendeza tufae jinsi tulivyo mchana wa leo. Yesu, wewe ni mzuri, maana umetusaidia tangia tukio hili lilipotokea. Bwana, umetutia nguvu, umetusaidia, umetuwezesha Bwana, hata tumefika mahala pale ambapo unyama huu ulitendeka. Baba wa mbinguni, tunakuitisha kwamba tangu wakati ule alipotokea umekuwa pamoja nasi, na hata tunapoendelea kufuatilia mambo haya, Yesu utatuelekeza na utatuongoza. Baba, hakuna jambo ambalo linakushinda, hakuna lile ambalo linakosa kuwezekana kwako. Yale ambayo tunaona magumu kama haya yaliyotupata, Yesu utatusaidia ili mzigo huu uwe mwepesi.
Maana Biblia inasema kwamba mzigo wako ni laini na mwepesi. Kwa hivyo Baba wa mbinguni, jamii kwa ujumla, marafiki na wapendwa wote mahala hapa, tunaomboleza pamoja na familia hii, tunaomboleza tukiwa ndani mwako, tukisema kwamba wewe Baba uliye juu zaidi, hata uonayo ya sirini yaliyotendeka Baba unayajua vizuri kutushinda sisi. Kwa hivyo Baba, sisi tunakuachia wewe ambaye ni mwanzo tena mwisho. Mwanzo wa maneno haya ulijua, na Baba uwe mkamilishaji. Panguza wazazi hao machozi Bwana, wafunge mkanda wako wa mbinguni, ili wanapoomboleza wasilie zaidi, waomboleze ndani mwako. Na hata Baba, tunapotamani haki itendeke, haki inatoka kwako. Kwa hivyo Baba, utusaidie wale wote ambao tunashughulikia mambo haya. Yesu, tufungulie malango ili tunapozidi zaidi kufuatilia, tukutangulize wewe na sisi tukufuate. Asante Bwana, unatutendea na hata unazidi kutuongoza tunapotazamia kuondoa mabaki yale kwenye mochwari ili tuelekeze kule Mautuma. Baba, utatusaidia, utatuwezesha. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni, yaliyosalia yote ninaacha mikononi mwako, na yale ambayo sijaomba Yesu kwa nyepesi, kwa utatu wako Bwana nimeomba kuamini.
Mama atakuwa hapa. Huni ni hapa, hii damu hata haijaisha.
Hapa mahali kuna damu hapo. Alafu pale Kalistas, pale mahali kuna mchanga hapo.
Hapa kuna mchanga imewekwa ni kanisa.
Ah.
Nani ako wapi?
So mwenye aliuawa hapa anaitwaje?
Anaitwa Kalistas.
Kalistas ndiye aliuawa hapa. Wakaweka mchanga, ubongo wake kamwagika hapo.
Kalistas, hii ni ubongo imemwagiwa mchanga hii.
Hii ndio ubongo ilikuwa imemwagiwa mchanga sasa.
Ubongo ilikuwa imemwagika hapa sasa jirani akaweka hapa mchanga.
Ah. Jirani akaweka na hapa hivi mwenye aliuawa hapa.
Mchanga. Hapa ni anaitwa Convention.
Hii damu
Damu, hata damu, baadhi hata damu ingali.
kidogo, lakini imefutika.
Ah.
Sababu ya mvua.